Cha kihabari kupitia rada ya Central ya Clouds TV. Karibu sana kwa wewe ambao umejiunga na sisi sasa hivi. Tuko hapa tangu saa 1:30. Tulianza na DJ Feru, playlist yake ilikuwa kali sana, lakini baadaye tukaungana na Ali Kashmir ambaye ameweza kuzungumza kutokea Karatu na Mheshimiwa mbunge Daniel Awack, na mengi yamezungumzwa na mimi utakuwa umeyafuatilia kupitia Central, lakini zaidi ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye Tochi, na huu ndio ule wakati ambao tunaenda kumulika mulika kufahamu nini hasa kuna nini, kitu gani. Haya, Hussein Mihayo, Hussein Mihayo bwana, nilikuwa natamani niombe playlist yangu nyingine baada ya DJ Feru, lakini baadaye nikaona okay, wacha tu tuendelee. Sawa. Na baadaye pia tutajiunga na Ntibashima Edward kwenye usiku kama mchana Jumatatu ya leo, lakini kwa sasa tunaenda moja kwa moja kwenye Tochi, ambapo tayari hapa studio niko na mgeni wangu, ambapo kwenye Tochi leo tunazungumza na John Ambrose ambaye ni mwanasaikolojia kubwa zaidi. Anatupitisha kwenye takwimu zilizotoka hivi karibuni zinazoonyesha kuwepo na ongezeko la wagonjwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Katika takwimu hizo imeonekana kuwa idadi kubwa ya wagonjwa hao wametokana na msongo wa mawazo. Swali tunalojiuliza hapa ni kwa namna gani msongo wa mawazo unaweza kusababisha magonjwa yasiyoambukiza kama pressure, kisukari, stroke au kiharusi kwa lugha nyingine. Na kwa sababu tupo naye hapa, tutaweza kuzungumza naye tufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Bwana John, ni muda sasa eh?
Naam. Kweli ni muda, lakini usiku wa deni haukawii. Yeah.
Karibu sana Kitivoni.
Nashukuru sana.
Habari za huko, michakato inasemaje?
Kweli nashukuru wananchi wako poa, watu wanajitathmini, maisha yanaendelea.
Kwa kweli na tukiwa tunahesabu miezi miwili fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Hivi mwaka wako first kwako ukoje sasa hivi mpaka sasa hivi?
Unajua siendi na upepo bali naenda na nilicho nacho.
Okay.
Kwa sababu kuenda na upepo maana yake ni kujiingiza kwenye matumizi ya rasilimali ambazo huko na mpangilio nazo.
Yeah.
Kwa hiyo hizi kauli mbiu na namna ambavyo unaenda na mambo yalipo, unajiingiza kwenye matumizi mengine ambayo sio. Kwa hiyo sherehe sio ya kwako, unaenda kuishonea nguo, ni changamoto nyingine, unaingia kwenye gharama ambazo si kustahili.
Okay. Mwisho wa siku tukubaliane na kilichopo.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni vizuri mtu kipimo chako kiwe wewe mwenyewe, usijipime kwa jamii inayokuzunguka, kwa sababu ndio tunakopata magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza.
Kabisa.
Yeah.
Karibu sana.
Nashukuru pia nishukuru.
Takwimu zimetoka, naamini umesikia, umefuatilia, lakini tukasema hapana, kwa nini hivi, kwa nini vile? John uko hapa, tupitishe.
Ya, na sio tu kwa takwimu zilizotoka, lakini hata leo pia Mwanza kule JKCI iko kule na tumeona madaktari wanajaribu pia kutoa huduma hizi za jamii, na inaonekana shinikizo la damu ni tatizo ni kubwa na linaendelea. Lakini swala la msingi kama John psychologist na ni swali nzuri sana limeulizwa, kuna uhusiano gani kati ya haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza na masuala mazima ya saikolojia au changamoto ambayo tunaita ni stress? Lazima watu tufahamu kwamba stress ni nini na nini kinachotokea na uwiano unatokea kitu gani. Tunaposema stress ni mkazo, na huu mkazo unakuwa ni kama hitaji ambalo akili inapelekewa ili kufanya maamuzi au kutoa maelekezo, kwa sababu akili ndiyo inayofanya majukumu yote unayofanya wewe. Kwa hiyo ni nani anailetea habari? Lazima kuwe na mleta habari, kuwe na mjumbe ambaye huwa analeta hiyo habari ili akili iweze kufanya maamuzi. Sasa kuna bahati mbaya kwamba yule mjumbe ambaye analeta habari ambayo tunaita mkazo hukutana na chawa. Naweza nikatumia neno chawa, au kwa lugha kingine tunasema wawezeshaji au influencer, ambayo kwa Kiingereza tunasema trigger. Yaani kuna vitu ambavyo ule taarifa inapokuja au mkazo unapoenda kwenye ubongo hukutana na vitu, na hivi huwa vinakuwa katika mfumo wa mawazo au unakuwa mfumo wa hisia au unaweza kuwa mfumo wa tabia. Sasa inapokuwa ule mkwazo au mkazo unapokuja ukakutana na mfumo, yani wale wachawa wale kwenye mfumo wa mawazo, ndiko tunakosema msongo wa mawazo. Lakini Yani stress kama ilivyo stress si tatizo, si ugonjwa wa akili, japo linaweza kusababisha ugonjwa wa akili. Sasa linapoenda tayari wakiwa na wale mshenga, yule mshenga ndio nuksi, ndio shida. Ina maana ubongo utarejesha kutokana na taarifa ilivyokuja. Yaani tunasema kwamba inaleta respond kutokana na hali ambavyo ilivyotokea. Sasa ni kitu gani sasa kwamba ubongo unapo taarifa inapokuja kwamba ni jambo fulani, moto umewaka, ada sijalipa, nawaza itakuwaje, kazini dhuluma, kwenye ndoa changamoto, yani zile ule mkwazo unapokuja kuhusu ndoa ile na kuchanganya na yale mawazo na hisia, ndio unaleta changamoto. Kwa hiyo sasa nini kinachofanyika? Kwamba kumbuka, mwili una ubongo huendesha kwa kutumia wizara, rasilimali zilizopo. Na rasilimali zilizopo tunaweza kuzungumza hormones au tunaweza kuzungumza kemikali zingine. Sasa iko hormone ambayo inaitwa cortisol hormone. Huyu ndiye ambaye humsaidia ubongo katika kutekeleza mambo yote ya dharura na mambo yote ya muda mrefu. Sasa kumbuka, vinafanya kazi kwenye mwili na vinapitia kwenye, nafanya kazi katika ubongo. Sasa hii cortisol hormone inamsaidiaje? Kwanza hubana mishipa. Tunazungumza kwamba mishipa, moyo unapopiga kuna kule moyo damu inasukumwa na damu inarudishwa. Kunasema systolic na diastolic, kwamba inakwenda na kurudi. Sasa ili pressure ipatikane kupeleka rasilimali haraka, huwa inabana ile mishipa. Sasa kingine inazuia uzalishaji mwingine, yani kwamba nguvu zingine zinazotumika zinazuiwa ili lile jambo ambalo limekuja kwa hati ya dharura liweze kutekelezwa. Sasa kinapotokea sasa ndiko changamoto inakotokea, kwamba mwili unahitaji rasilimali, unahitaji nishati izalishe nguvu hiyo ya kutumia hicho ambalo hitaji limekuja kwa dharura. Sasa kinapo linatumika vipi? Linatumika kwa kupitia huo mfumo wa damu. Kwa hiyo sasa unakuta sasa ile njia zile ambako damu inakupita imebanwa, kuna kuwa na changamoto. Aidha sasa pengine unene uliopitiliza au pengine kemikali zingine za mafuta, tuna kitu kama visceral fat, tuna cholesterol, zinakuwa zinajenga kama vitufetufe ndani ya ile njia ya mishipa. Sasa cholesterol imebana mishipa, kuna shida ya cholesterol na kadhalika, ipo inaleta athari kwamba aidha mishipa ikapasuka au inaweza kasababisha kwamba basi damu isiweze kupita kwa kubana. Ndio unasikia mtu kuna stroke, ambazo hizi stroke ziko za aina mbili, aidha mishipa kubana kwa damu kutokushindwa kupita au kupasuka kwa mishipa. Kwa hiyo unaona tatizo kwamba ile pale mtu ambapo anakuwa na msongo wa mawazo tunazungumza unavyoathiri. Na naomba nikuambie kwamba matumizi ya stress, yani rasilimali inayo ubongo unayotumia kwa stress ni maradufu ya mtu anayeweza kuitumia hiyo kwa kufanya kazi ya kulima hata mwaka mzima. Kwa sababu ya mtu kuwa na swala la hasira, mtu kuwa na kinyongo, mtu kuwa na chuki, lile jambo lolote lile ambalo lina ugharimu moyo wako katika mfumo wa kimaumivu, hutumia rasilimali nyingi sana na kubwa katika kuliendesha ndani ya ubongo. Na hiyo muda wote unakuta mishipa imebanwa, ndiko changamoto ambazo zinaweza zikatokea. Nguvu za kiume tunazozungumzia ziko katika uzalishaji, vidonda vya tumbo viko katika uzalishaji, vyote hivi vinakuwa vinanyimwa nguvu za kuweza kuendelea kwa sababu cortisol hormone unayoisikia inavyofanya kazi, inafanya kazi kwa kiasi kikubwa ambacho huathiri mfumo wa mwili na mfumo wa damu. Sasa tunaposema magonjwa yasiyokuwa kuambukiza yanatokea vipi, mtu anaweza kauliza. Kwa hiyo ulitaja magonjwa mazuri, kwa mfano tumezungumza masuala ya shinikizo la damu, stroke kutoka namna moja, nyingine umetaja kisukari, umetaja pressure ambayo tumeizungumza. Sasa kisukari ni namna gani? Kwa nini kisukari kinatokea? Tunaposema kisukari kinapotokea, unapata kisukari ambacho ziko cha aina ya diabetes namba moja na sukari ya aina ya pili. Aina ya pili ndio inatokana na maisha ya kwetu, ya lifestyle yetu ya maisha. Ni kitu gani kinachotokea? Kinachotokea ndani ya mwili kuna kemikali inaitwa insulin, ambayo hii ina wajibu wa kuhakikisha kwamba damu, sukari iliyoko katika damu inaondolewa na kwenda kuhifadhiwa kwa matumizi ya kutengeneza nishati. Sasa inapokosa ule vikwazo, Inavyozuiwa katika utekelezaji wake wa majukumu ya kawaida, ndivyo inakopelekea tunakopata changamoto hii ya sukari. Sasa kwa nini inatokea? Inatokea, kumbuka kwamba tunayo misuli, tunayo mishipa au misuli ambayo huwezesha hii insulin kufanya kazi. Sasa unapokuwa na udhaifu wa kimisuli inayosababishwa na kuingiliwa na wingi wa mafuta, hupelekea hali hiyo sasa insulin ambayo tunaweza kusema insulin resistance. Sasa watu ambao wana msongo wa mawazo wako katika hatari kubwa zaidi ya kupata changamoto hii, kwa sababu mtu mwenye stress ya muda mrefu ambayo tunaita kusema chronic stress yuko katika hatari kubwa zaidi, kwa sababu nguvu nishati inayozalishwa kuendesha tatizo hili haiendeshwi kwa kutumia hali ya kawaida ya mfumo wa kawaida ya mwili, ambapo tunajua ili mwili upate nishati hutumia kumeng'enya labda carbohydrate, ikiwa hamna itaenda kwenye mfumo wa mafuta au fati, ikishindikana ndio inaenda kwenye protein ambayo tunazungumza muscles. Lakini unapokuwa na stress ya muda mrefu, huwa ubongo unafanya shortcut, haupiti kwenye hizi za kawaida, huenda moja kwa moja katika kumeng'enya zile protein ambazo kwenye fat, ambapo tunaweza kusema ni muscles metabolism. Yani inafanyika namna hiyo. Kwa hiyo ile inakuwa catabolism, maana ina break down zile muscles ili kuweza kupata nishati. Sasa kule kupatikana nishati ndiko madhara yanakotokea. Muhimili wa nyumba yako ambayo ni misuli inayohitajika kuiboresha ndiko inakopelekea matatizo yanayokufanya. Kwa unaposikia swala la msongo wa mawazo, wengi tunalichukulia kama jambo la kawaida. Mimi huwa napenda kuliita msongo wa mawazo is a silent death. Yeah, yani inakumaliza katika muundo wa taratibu. Lakini kumbe dawa yake ni nyepesi tu, ni kusamehe, ni kuchukulia jambo la kawaida.
Unafikiri kwa nini wengi wanashindwa kuondokana na msongo wa mawazo maybe?
Ziko sababu nyingi. Sababu nyingi. Sababu ya kwanza, tunahitaji msongo wa mawazo unahitaji mbinu, inahitaji namna ya kuwezesha wewe kukabiliana na lile jambo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna watu ambao ni kibiolojia wana changamoto hizo ambazo zinatokea katika mazingira hayo. Lakini changamoto nyingine ni watu kutokuwa katika hali ya maandalizi. Yaani kumbuka kwamba maandalizi tangu ulivyokuzwa wewe kukabiliana na jambo, kulichukulia na jambo linakupelekea wewe kufika katika hatua hiyo. Lakini jambo lingine, kuna watu wanapata matatizo ya maradhi. Wanapopata na maradhi, maradhi yanapelekea kuwa katika hali hiyo ya muda mrefu. Lakini katika maradhi pia wako ambao wako kwenye matibabu. Kuna dawa ambazo pia ukizitumia zinaweza zikakupelekea wewe kupata hali hiyo ya taharuki na kadhalika. Lakini tusiache mbali mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamezalisha vitu tofauti ambavyo hupelekea watu kupata hizo changamoto ambazo tunaweza kuzizungumza. Kwa hiyo ni hali mtambuka ambayo kwa nini watu wengine wanashindwa kukabiliana na msongo wa mawazo ni kadhalika. Naelewa kwamba kama nilivyosema, stress si ugonjwa wa akili, lakini huweza kupelekea ugonjwa wa akili kutegemea na vile vichocheo aidha vya kihisia au vichocheo vya kimawazo au vichocheo vya kitabia. Ndio maana jambo wewe unaweza kuliona la kawaida, mimi kwangu nikaliona ni la hatari zaidi au ni jambo ambalo siwezi kukabiliana nalo.
Ni kubwa. Sasa tunafanyaje? Maana najua idadi kubwa ya vijana wengine sasa hivi wamekuwa tatizo nalipitia sana, pengine mwingine hajui namna gani naweza kujitoa huko, labda kwa sababu as you said ni kitu ambacho kinakutafuna mdogo mdogo. Wanafanyaje? Tunafanyaje ili turudi kwenye hali ya kawaida, tuepukane na hivi na pengine hii takwimu isije kujirudia tena kwa ukubwa huu ambao imetajwa?
Swali zuri sana. Ziko hatua ambazo elewa kwamba magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza husababishwa, huchochewa na uwiano duni wa mwili. Naposema uwiano duni wa mwili, elewa kiwango uzito wa mtu hupimwa kwa kiwango cha maji yake. Karibu asilimia 60 mpaka 70 ya uzito wako ni maji. Sehemu ya pili ni misuli na sehemu ya tatu ni uwiano wa mafuta. Sasa katika hivi vitu ni inatupasa kuweza kusimamia, kuratibu uwiano wa mwili wetu uweze kwenda sawasawa, ili hata katika hatari yoyote ile uwe katika nafasi na fursa ya kuweza kukabiliana na hiyo hali. Natoa mfano mzuri kwamba inapokaribia kipindi cha mvua, serikali inatoa hamasa watu tusafishe mitaro. Tuhakikishe kwamba watu wanaishi mabondeni, njia zimekuwa safi, ili hata mafuriko yanapotokea basi yapate mkondo wake uwe katika njia sawasawa ya kupita. Sasa miili yetu hatuiandai katika kukabiliana na majanga.
Na janga moja ni hii tunavyoliona, msongo wa mawazo. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuepuka kutana na jambo hili.
Mm.
Lazima lipo, limeundwa na Mwenyezi Mungu, ameliweka kwamba lazima utakutana na changamoto.
Mm.
Sasa changamoto unapokutana nayo umeiandaa kwa namna gani? Sasa mfano tunapozungumza swala la magonjwa mengi ambayo yanatokana na hili hali ya kutokuambukiza, ukijaribu kuona ni shinikizo la damu.
Mm.
Ukiona shinikizo la damu liko ambalo linatokana aidha mishipa kupasuka au mishipa kuziba. Sasa hiyo ni kitu gani ambacho kuziba au kusababisha mishipa hii kufunguka?
Mm.
Kwa kiasi, kwa mfano ukitazama linalotokana labda na stress, huziba kwa sababu kemikali hubana mishipa ili kupelekea pressure ipite kwa kiasi kikubwa, ili usafirishaji wa oxygen utumike ili uweze kukabiliana na ile jambo ambalo unakabiliana nalo.
Mhm.
Lakini sasa je, njia hiyo inakopita hiyo iko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona kwamba uzito uliopitiliza ni moja ya sababu kubwa ya hatarishi katika mambo ambayo yanaweza kupelekea magonjwa yasiyokuwa na kuambukiza.
Mhm.
Lakini tunapozungumza uzito uliopitiliza, wengi wanaweza kufikiri, mfano kama wewe, mtu anaweza akakuona wewe akasema, mimi nimepungua, mimi niko salama.
Mm. Mm.
Lakini tunasema muonekano wako wa nje ni mwembamba, lakini muonekano wako wa ndani ni mnene.
Mm.
Tunasema yani outside you are thin but inside you are fat. Ndio maana sisi kwa mfano, sisi kama psychologist, tumefika mahali tumeona kwamba we need have a professional and advanced tools ambazo zinaweza zikamsaidia Mtanzania aweze kuweza kujijua.
Mhm.
Ndio maana mimi na sisi tuna kauli mbiu tunasema ukijijua utajikinga.
Kabisa.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Mhm.
Don't die silence. Hii ni kauli mbiu ambayo napenda kila mtu, mwanamtanzania yoyote aweze kujua.
Mhm.
Ukijijua utajikinga.
Mm.
Elewa kwamba kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba.
You will die silence. Kwa kweli swala zima ambalo tunaweza kuzungumza katika teknolojia ya sasa hivi, magonjwa ya kuambukiza yana nafasi kubwa sana ya kuweza kuondolewa au kupunguzwa kabisa miongoni mwa wananchi, miongoni mwa Watanzania. Cha msingi ni kuzingatia swala la kwanza, kwa nini unafanya mazoezi?
Mm.
Swala la mazoezi ni swala muhimu, sio swala mbadala.
Mm.
Mazoezi ni swala muhimu, hata katika vitabu vya dini vimeandika. Mimi nilikuwa nazungumza jana kwamba elewa kufanya mazoezi ni dua, ni sala ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maandiko yanasema mwili wako ni hekalu la Bwana.
Mhm. Kabisa.
Lakini pia kuna maandiko mengine yamezungumza mengi mengi ambayo sina sababu ya kuyataja, lakini tu ile la kwamba we mwili wako ni hekalu la Bwana. Je, ni hekalu lako la Bwana, ikiwa usafishi haujiweki safi mwili wako, Bwana ataweza kukaa vipi katika mwili wako haufanyi mazoezi?
Mm.
Kwa hiyo elewa kwamba katika sehemu ya sala au dua yako unaweza kuifanya ni kufanya zoezi, kwa sababu katika umri wako unapofanya mazoezi, kwanza unasafisha njia zile ambazo hii barabara, kemikali ambazo zinazopita, mabaki ambayo yamebaki madogo madogo yaweze kuruhusu kuweza kupita, kwa sababu mfumo wa damu ndio tunaosikia magonjwa yanayohusiana na moyo, cardiovascular diseases, yako ya aina nyingi, lakini yote haya ukiyaona ni yanatokana na namna ambavyo hii miundombinu ya moyo na mishipa haiko katika misingi bora.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini jambo lingine, lazima tulale, kwa sababu hata mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu kumuumba, alimuumba Adam, kumpata Hawa, alimpa usingizi Adam akaweza kulala.
Mhm.
Lazima katika maisha haya upate nafasi ya kulala. Kulala ni sehemu muhimu. Kuna mazoezi na kuna kulala, lakini lazima tuzingatie unakula nini.
Mm.
Akasema kuleni vyote, lakini usile tunda la katikati. Maana wengi wanaweza wakatafsiri kwa namna hiyo, lakini elewa kwamba aliweka wanyama wa mituni, akaweka ndege, akasema muwatawale, kuweni na kiasi.
Mm.
Kwamba kuwa na kiasi, unakula nini? Unakula nini katika umri gani? Unakula nini na katika jambo gani? Lakini jambo lingine ni mazingira ambayo yanatuzunguka. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alivyoona yote hayo, akaona kwamba swala la mawazo na swala la kihisia ndilo swala hatarishi sana. Akaweka kwamba kimwingiacho mtu si najis, bali kimtokacho mtu ndicho najis.
Mm.
Na maandiko mengine anasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali.
Mhm.
Haya ndiyo yanayomwangamiza mtu, hayo ndiyo yanampeleka katika majanga na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo kwa kweli kitu ambacho na shauri watu tufanye vipimo.
Mhm.
Kwa nafikiri kwetu sisi Body Mind tumelenga kutoa huduma hii bure kwa siku za usoni, kwamba ni vema upime vipimo vyako, ujijue kwamba wewe ndani ukoje, uwiano wako wa maji, uwiano wako wa misuli, uwiano wako wa mafuta viko katika uwiano gani?
Mm. Mm.
Je, mwili wako kuna kitu tunachoita basal metabolic rate, una kiwango gani ukiwa umelala, nguvu ambayo mwili wako unaitumia ni kiasi gani?
Mm. Mhm.
Na naomba kwa niaba kuwaomba watu wanaotumia dawa za kupunguzwa uzito, ni hatari zaidi.
Eh?
Ni hatari zaidi kwa sababu unapokunywa hiyo dawa hujui inaenda kupunguza namna gani.
Mm.
Ile sio robot useme kwamba una kompyuta unaidirect.
Mm.
Kumbuka hii dawa inaingia mwilini, inakutana na matumizi na mipango na mikakati ambayo mwili iko. Je, inapopunguza inahatarisha uwiano gani? Kwa sababu kumbuka kwamba unapotumia dawa zinaenda kudistort uwiano ambao upo ndani ya mwili wako.
Mm.
Sasa ule uwiano unapopotea ndipo unakuwa katika hatari kubwa sana ya kuweza kupata maradhi mengine, hata changamoto zingine za ugonjwa wa moyo. Kwa mfano mwingiliano wa cortisol hormone tulioizungumza na uwiano mwingine ni hatari zaidi.
Mhm. Mm.
Lakini pili, kwa watu wazima, kwa mfano mtu mwenye miaka 60 na kuendelea, hatuwashauri wabaki kwenye kipimo cha BMI. Kwamba wewe unaenda umzima wa miaka 60 unapima uzito wako na urefu unaona uko sawa sawa. Hapana, hata WHO imeeleza kwamba swala la BMI ni swala la kuangalia. Ni guide inatuongoza, lakini hatuna budi kuiangalia kwa makini, hasa watu wenye umri wa utu uzima.
Mm.
Lakini watu wengine ni watu kama wawe pia, samahani kwa kutolea mfano, lakini ni lazima upaswe kwamba usibweteke na hali ulio nayo.
Mm. Haina shida. Mm.
Inawezekana kwamba unavyodhani kwamba uko sawa, mwili mafuta yamechukua sehemu ya misuli uliyopaswa kuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kijana mdogo, mbona sina mwili wangu wa kawaida, nimejikuta kwenye changamoto kama hizi, inanipelekea kuwa katika hatari.
Mm.
Kuna aina zaidi ya 21 ya maumbile ya mwili wa ndani.
Mhm.
Ni vema ukajua umbile lako ni C ni D, na watu ambao ni hatari ni wenye umbile la C.
Mm. Mhm.
Ni hatari sana.
Si ndo likoje hilo mwenzangu?
Ya C ni watu wenye umbile la ndani, kwa maana kwamba uwiano uzito wake uko vizuri, mafuta yako juu, uzito uko juu, mafuta yako juu, muscles zake ziko chini.
Mm.
Huyu mtu ni dhaifu.
Okay. Mm.
Ni dhaifu sana. Lakini mwenye umbile la D, maana yake uzito wake uko kawaida, mafuta yako kawaida, lakini misuli yake ana misuli ambayo inaweza ikamlinda.
Mm.
Tuna watu wengine ambao tunaita hawa ni wembamba, lakini ukimtazama yani ana fat, ni skin fat, tunaitaga skin fat people.
Mhm. Mm.
Sijui Kiswahili chake sijui vizuri, lakini ni skin fat people. Skin fat people is dangerous. Ni watu ambao they have weak muscles but they fat zao is a weak, naonekana weak na ni hatari sana kuweka.
Mm.
Kwa hiyo msisitizo wangu, tuzingatie lifestyle. Lifestyle unaijuaje? Ukijijua utajikinga, na kinga ni bora kuliko tiba.
Utajikinga. Ni bora kuliko tiba.
Don't die silence.
Yo, jamani, nimemsikia Dr. Ambrose ambaye ametuambia vyema kabisa, tukijijua tutajikinga na kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba. Don't die silence.
Ehe, don't die silence. Asante sana Dr. Ambrose, wasaa umekuwa mema pamoja na wewe. Tunaamini bado tuna mengi ya kuendelea kujifunza kutoka kwako. Tukipata wasaa mwingine tena, tutakukaribisha tena Central tuje kupata nondo zaidi kutoka kwako.
Yeah, lakini zaidi kwenye Instagram, tuna Instagram ya John Saikolojia, Instagram ya Body Mind Insight.
Yes.
Hizi Instagram ni nzuri na pia namba yangu mnaiona pale, zitaweza kukusaidia.
Mm. Okay.
Lengo letu na kauli mbiu yetu, jijue, jitambue, jijue.
Mhm. Mhm.
Usisubiri ukisha kuumwa, una kisukari, una shinikizo la damu ya juu, una changamoto zingine za moyo.
Mm.
Hapana, ugonjwa usio wa kuambukiza una mamlaka kusema sasa basi.
Mm. Basi, asante sana John. Lakini sasa tunakuacha na Ntibashima Edward kwenye Usiku Kama Mchana, na leo yuko kituo kipya cha mabasi cha Mwenge jijini Dar es Salaam. Je, amegundua nini huko? Huyu hapa Ntibashima. Wakati huo nakushukuru sana kwa kujiunga na sisi kupitia Central ya Clouds TV Jumatatu ya leo, lakini asante pia kwako Ambrose kwa muda wako kwa kuja kushiriki pamoja na sisi. Instagram unampata pale pia, mnaweza kuzungumza na ukafahamu mengi, na namba yake ya simu imepita hapo kwenye screen, unaweza ukamcheki pia kwa chochote kile, naamini yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia pia. Asante. Kesho nayo ni siku, Ntibashima Edward anamaliza na sisi.